Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako Mapya Uvira. Hii hapa ni MTV ambapo nikuletea na mimi mtangazaji wako Sadiki Isa almaarufu unaweza kaniita The King Manjonjo. Mzee asiyependa vitu vingi sana ama mtangazaji asiyependa vitu vingi zaidi. Bila shaka na leo nimekusogezea kama tulivyoahidiana kwamba tutakuwa tunapeana dapti tofauti tofauti, habari mbalimbali, na leo nipo na msanii ambapo ataenda kujitambulisha mwenyewe. Nadhani na ukimtazama tu kwa sauti na nini utamjua, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa mjini town, mmoja wa wasanii ambao wanafanya performance ambazo ni za kiprofessional kubwa na zaidi sana zaidi, ambazo mwenyewe haujawahi kuona, ambazo mwenyewe haujawahi hata kusikia bila shaka. Naam, karibu, usikose ku subscribe channel yetu YouTube na kushare, kucomment pia, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Na leo, siku ya leo tumebahatika kukutana na msanii ambaye msanii huyu anamuita kwa jina, mwenyewe atajitambulisha na mambo yatakuwa msono kabisa. Basi usikose kusubscribe, kushare na comment ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Naam, karibu
Shakaribia mzee, hapa ni Eraboy, wanaita Eraboy.
Eraboy G.
Mkali wa kujaza mastadi za Kongo ndio. Kama unasikia Bafali Bafergola ndio si yao sasa.
Unajua Eraboy, mtu akikutazama na nini hivyo, au ukija kuangalia maisha ya zamani na sasa yamebadilika vile vile. Kazi zako zinazidi kusonga mbele sana zaidi. Nilikuwa nataka unipe tu kapela kadogo tu nisikilize kwamba hivi je, ni yule yule ambao tunamwona kwenye TV na kwenye nani ama vipi?
Yeah. Nikitazama maisha ya kwetu we, kweli nalia. Nikitazama maisha nyumbani Eraboy mie, kweli nalia. Nikitazama maisha ya kwetu we, kweli nalia. Nikitazama maisha nyumbani Eraboy mie, kweli nalia. Hapa chini ya jua kuna wengine wameshindikiza wenzao chini ya jua eh.
Ah, thank you. Chini ya jua.
Hapa chini ya jua kuna wengine wameshindikiza wenzao chini ya jua eh. Wamoja wapate, wengine wakose, wamoja wapate, wengine wakose.
Yule wakose maskeli, mama yangu chuuza maka.
Baba yangu tembeza baskeli, mama yangu churuza maga. Zambe azomonanga Adamu na Eva bawili bawili tozalaka kimoko.
Yeah.
Lelo lelo nakolia bitu bya bien na boy na boy na boy kwako shitoki
Eyo, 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 bwana wewe, kama unavyojua hapa, kama unatizama mwanangu.
jongolola.
Yeah, jongolola, jongolola.
Ah, jongolola, jongolola, baby, jongolola, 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 mpenzi jongolola, ah, jongolola.
Yeah. Yeah, man. Unapeleka sasa kupiga hivi mwanangu. Big up sana. Naona unapeleka sasa kupiga hivi. Ile kupiga wanawake hivi.
Baba, pa, ba, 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 leo ba mwishi, ba, leo ba, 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 ya ile.
Yeah, amazing, amazing, amazing sana kabisa yani. Hongera sana. Nakubali kazi zako na ni mmoja wa wasanii ambao unafanya vizuri sana jijini town hapa. Mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Sasa naona siku hizi unapendeza.
Ya, msi.
Mambo si mabaya kabisa.
Pole pole tu.
Na vipi, naona mambo si mabaya na kazi zako, kusema kweli watu wanapenda kazi zako sana nyumbani. Na vipi kwa watu wanavyokukubali na wanavyokuona unafanya kazi zako na nini hivyo, wewe huwa unajisikiaje?
Ya, kitu ninalosema nashukuru mashabiki, mimi naisikia raha sana kuona kwenye nimetoka na kwenye nimefikia kwa saizi, nikwambia Mungu inshallah.
Okay, yeah, vizuri sana.
Ya.
Hebu tuende moja kwa moja. Unadhani kwamba umeanza toka mwaka 2000 na ngapi hizi kazi zako za music kama unakumbuka?
Ah, nikikumbuka music ilikuwa 13 najua hivi.
2013 ndio umeanza.
Ya, 13 mimi nimeanza muziki, na mimi mcheza filamu kabisa, msanii mcheza filamu.
Ya, nakumbuka kipindi hicho, kipindi cha mwanzo kabisa ulikuwa unacheza filamu vizuri sana zaidi.
Ya. Nimeanza filamu, comedy, ya vile.
Na kitu gani ambacho kiweza kukutoa kwenye filamu ili kujiingiza kwenye music?
Nimejikuta kipaji kilikuwa kipo, kipaji kilikuwa kipo na nikaona tu ni vema mtu kutumisha kile kipaji. A long time tangu zamani nilikuwa napendelea sana music, napendelea sinema, lakini kile jikuta inabidi nifuate kwenye vibe inaenda.
Okay.
Nikajikuta filamu ikitoa huku unaenda kwa filamu na unapewa, muziki kiingia unaenda huku unapewa, na filamu yote inachezaka tu yote niko ndani ndani kwa ndani.
Yeah, bila shaka, bila shaka. Na, kuna watu ambao walisema kwamba, baadhi ya watu lakini walisema kwamba Eraboy Alitoka kwenye mambo ya filamu, labda huenda kutokana na uwezo na nini wa pesa, kwa sababu kuja kuangalia filamu na muziki, kipesa huwezi kukatia gharama za filamu na za muziki hivyo, kwa sababu kwamba labda uliachana mambo ya filamu kutokana na nini, kutokana na labda kipato cha pesa kidogo na nini hivyo, sijui kama kuna ukweli ndani yake pale.
Pamoja. Ya, sio kweli, sio kweli kabisa, sio kweli. Ila ukiangalia katikati ya filamu na music inakamata gharama kubwa sana. Ukiangalia gharama kabisa. Filamu iko na kazi nyingi sana na inakamata muda mingi sana.
Okay.
Unaona, lakini mziki inawezekana ile kidogo yangu nikipata audio video nafanya na pale kitu kazi inatoka. Na filamu ina maoroza, unakuta viongozi sasa hivi nilikuwa kiongozi, nilikuwa na wengine wa viongozi wangu, unakuta tunapangilia sana.
Mm.
Inabidi hautafanya kitu kama hujaongea na komite, hautafanya kitu kama hujaongea na vingine wako husika.
Okay.
Ndio ukuta filamu ni mzuri, mziki ni mzuri, lakini kivyangu nimefuata kwenye utakuwa tu soko.
Mm.
Soko kwa kwenye filamu sasa hivi wa filamu wako wananiita, naenda nakula kidogo, mziki nakula kidogo, juu ngambo yote ni kazi, yote ni kazi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ngoma yako ya kwanza inaitwa Nalia. Si ndio hivyo?
Ngoma yangu kabisa ni nalia, nalia.
Bila shaka.
Yeah, ndio hivyo.
Nadhani kwamba katika ile ngoma Nalia ni ngoma ni baadhi ya ngoma ambazo ndani yake kuna ujumbe mkubwa sana zaidi. Na katika ile ngoma sijui haswa kabisa ulikuwa unalenga nini haswa?
Yeah, kitu ndo nasema hiyo ngoma kabisa, nimeshukuru Mungu sana. Hiyo ngoma nilikuwa naongelea juu ya hisia ya maisha ama kuonesha mtu.
Mm.
Mi Eraboy niko msanii mwenye nazaliwa ndani ya madili ya kimaskini. Baba na mama wana kazi, sasa nisema babangu tembeza baskeli, mamangu churuza mkaa.
Mm.
Nikapenda nionyeshe halusia ya maisha, mtu usijipendekeze kenye huna nacho.
Mm. Okay.
Rizika na ile hali unapata, ndio ilikuwa message yangu. Mimi narizika na hali ya nyumbani. Na ipo siku japo nalala kumkeka, hiyo maisha ya kuhangaika itaisha. Yeah, ndio nilikuwa na message ya kuonesha hivyo.
Itaisha, ya bila shaka. Bila shaka nadhani kwamba moja ya ngoma zako ambazo unafanyaga huwa zina ujumbe mkubwa sana.
Ndio.
Yaani katikati yake kusikiza ngoma zako huwa unakuta kana kuna ujumbe fulani hivi, kuna ujumbe fulani hivi wa kuelimisha yani.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini huwa unafanya ngoma kama hizo?
Ya, kitu nasema sifanyi juu yangu mimi, lakini mkuandika ngoma mimi nakuwa najiuliza, najua hii ngoma ikitoka itaangaliwa na haifu wa watu.
Okay. Mm.
Sasa kipindi naandika ngoma napendaka hii ngoma nikiandika ikuwe na message fulani, nilimbia nini, nipenda nioneshe nini, pia nishaurie nini.
Okay.
Na ndio unajikuta kama muziki zangu zinaona message hiyo, nakuwa na vizia washabiki wanataka nini, mshabiki akisikia muziki yangu nitakuwa niliongelea nini.
Mm.
Kama ni mapenzi, kwa mapenzi nilikuwa naongelea kitu fulani.
Okay. Kitu fulani.
Kama ni maisha, kama si mapiano si utapata byako. Na pale penakatia pale.
Yeah. Mm. Bila shaka.
Ndio hivyo sasa.
Twende sasa moja kwa moja sasa hizi, kama unavyojua, baada ya huko na nini hivyo, baada ya kitambo kirefu sana kusumbuka na nini hivyo, hata kushuti ilikuwa ni shida sana zaidi. Unadhani kile kitambo, yaani ile miaka ambayo ilipita ile, unadhania kwamba kitu gani hasa kabisa ambacho kilikuwa wewe kilikuwa kinakusumbua sana zaidi? Yaani kilikuwa kama vile ni changamoto kwako?
Changamoto ni nyingi sana ndugu yangu. Sasa sio hata saa hizi kwa changamoto zipo.
Nazungumzia enzi hizo za zamani hizo. Okay?
Sio kusema haziaisha, zipo.
Mm. Sawa sawa. Lakini Eraboy, unajua utofauti upo saa hizi, ukija kuangalia mambo si mabaya, mtu kuangalia Eraboy wa zamani na wa sasa kuna utofauti.
Changamoto oh.
Nataka nianzie pale zamani alafu tuje kwa sasa zaidi.
Ndio. Zamani ndugu yangu kufanya audio, nakumbuka huko jamaa mmoja nikizani Johnson ya Mungu.
Mm. Okay?
Huyo jamaa kipindi niko nafanya nalia, kwa kuta ndugu yangu kutoka hapa nenda mbia kwa Nova.
Sawa sawa.
Ile nalia.
Mm.
Msanii natoka Lwamgulu kuanzia Kalimabenge mpaka Kilomoni kwa Mvira pale kwa MONUSCO.
Na ni kitambo sana. Yaani ukija kuangalia kuna trajet kubwa sana pale.
Unasikia? Tira no. Ilifikia kipindi na transport kupata hakuna studio.
Mm. Okay?
Shida. Essence anafika ku studio anasema hakuna essence, kama una essence hautaimba. Nishalipa pesa yote lakini essence sasa batie juu wawashe niimbe, sina franc.
Eh. Uimbe. Kweli. Mhm.
Changamoto ilikuwa mingi sana. Nilikuwa nikuta mpaka naanza pita mubatu wawili watatu. Nishukuru sana Jansani walinisaidia.
Mm.
Nikizana wa ndugu wangu tuko na wengi wa Sadiki Isa Manjonjo, tuko na Simba Baruani.
Bila shaka.
Na tuko na ndugu yangu pale Depe Studio, Depe Juma alinisaidia sana ya kutosha kaanga ngombe ya mavideo.
Yeah.
Unakuta kuta mwenzako kufanya video gharama kubwa, lakini mtu anajitolea anasupport mavideo, unaona, kwa roho njema.
Mm. Yeah, bila shaka. Yeah.
Nikasema asante sana ya Wilo Zuba, wote walinisupport na nikasema nashukuru sana kwa hivyo.
Vizuri sana. Twende pale pale Eraboy.
Yeah.
Tukiachana kwanza na huku mambo ya zamani. Kwa sasa sasa hivi muziki na style ya muziki umebadilika sana.
Ndio.
Na wewe kwako kitu gani ambacho umeona kimebadilika sana zaidi kwako?
Ya, ndio nasema ya kwanza kunenepa. Ya kwanza Badilika kunenepa.
Yeah. Mhm. Na kweli
Yeah, kila mtu akiniangalia anasema jamaa shaanza kusafiri franga. Na ni kweli mimi nishaanza kusafiri franga ya muziki.
bila shaka.
Nashukuru Mungu nishaanza kusafiri franga ya muziki.
Kuna watu wengine wanasema kwamba ukiachana na kunenepa, lakini vile vile Eraboy ni mtu kidogo ameshaanza kwenda katika zile njia ambazo ni njia nyeusi zile, sijui watu hao ni watu yaani watu wanasema kwamba labda ni njia kidogo anaweza kugusa ile njia ya kifrimason.
Yeah. Jia gani? Mimi sijui wanasema
Unajua kama mtu akishaanza anza ameshaanza kama amekuwa na yeye kama vile ruzikuwa hivyo yani, sijui kuna ukweli ndani yake pale, hawezi kubali Eraboy.
hiyo ni bongo kabisa rafiki yangu. Sio tu wale watu wako wingi sana wako nasema juu ya habari, sema Eraboy anagusa dawa, Eraboy afie.
Okay.
Mimi sigusi dawa ndugu yangu.
Haya. Safi sana.
Dawa mkuu mimi najua ni Mungu tu.
Okay.
Mungu, wazazi wangu wananibariki, wananipa baraka, mashabiki na basi naambia Yesu tangulia, mimi niko nyuma yako. Basi na tunafanya kazi.
Okay, ina maana Eraboy unataka kuniambia kwamba hujawahi kwenda hata kwa mganga wa kienyeji ili akuashie?
Mi wapi na wapi na mganga.